Nilivaa jinsi yangu nikaonekana kama kijana fulani. Bado mwonekano wa nguo hautoshi mwonekano wa kiroho. Watu wanajua huyu ni nabii, hata kama amevaa jinsi, huyu ni nabii, huyu ana kitu cha kutusaidia. Very wonderful. Ndio maana unasema amevaa nani, lakini watu hawamfuatilii muonekano wake ukoje. Wewe ukitembea hapa mpaka kule Igoma, muonekano wako utakueleza jinsi watu wanavyokuona. Utaelewa ulimwengu wa roho unatembea na kitu gani. Mwambie mwenzako unatembea na kitu gani? Kwa sababu pepo wanapenda kufunika muonekano wa mtu. Nguvu za giza zinapenda kufunika muonekano wa mtu. Ndio maana kila mmoja anaweza kuponya magonjwa, lakini sio kila mmoja anaweza kukemea pepo. Waone watumishi wanaokemea mapepo ni wachache na wanachukiwa mno. Mtu wa kwanza duniani ambaye hakueleweka kabisa ni TB Joshua, kwa sababu ya uwezo wa mamlaka aliyokuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu mapepo yana uwezo wa kufanya hata kijiji kionekane kina umaskini, kionekane hakina hadhi. Hivi unavyoona mazingira, kuna nguvu zinafunika maeneo. So Roho wa Mungu akaanza kunifundisha siri ya namba 7, kwa sababu tuko kwenye wakati. Nabii yoyote anakupa neno la wakati, either unasikia au usikii. Utalipokea upokee, ni wewe. Mimi nakupa neno la wakati, tupo kwenye strategic season. Kwa this is a strategy. Okay? Hii ni strategy ambayo tuko nayo. Kwa muda huu tuliopo kwenye mwezi huu wa 7, kuna neema ya muonekano mpya. Sijui unanielewa ninachokisema. Kwa nimesema ili uwe na muonekano mpya lazima ujijue wewe ni kanisa. Ndio maana anasema ninyi ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Hekalu ni nini? Si ni kanisa. Kanisa sio sehemu tu ya kusali. Kanisa anaongelea katika Timotheo wa kwanza, anasema ni mwili wa Kristo. Na kama ni mwili wa Kristo, you have mandate. Okay? To pursue dominion. You have mandate to pursue dominion. Okay? Unawajibika kufuatilia nini? Utawala wako. Kama wewe ni mwili wa Kristo, manake Mungu ameshaweka vitu vya kukulazimisha vitakavyokupa ulazima wewe kufuatilia utawala wako kwenye eneo la kiroho, alafu utawala wako kwenye eneo la fedha, utawala wako kwenye eneo la mahusiano. Lazima hautaridhika. Hata magonjwa mengine hautataka yawe na wewe, kwa sababu ile hamu ya kutaka kufunguliwa inatokana na nafasi uliyopewa kama mwili wa Kristo. Kwa hakuna Yesu hayasikii vizuri, hakuna Yesu ambaye tumbo lina usaha. Wewe ni mwili wa Kristo. Kama umeshajua ya kwamba wewe ni mwili wa Kristo, maana yake kuna kuwa na nguvu ya mwendo wa huduma ya Roho Mtakatifu kuanza kufukuzia, kutengeneza kiu na njaa ndani yako ya kutaka wewe uwe huru kwa namna fulani. Ukiona umekata tamaa na hali ulio nayo mbaya, ujue mapepo yamekupa kufikia hatua ya wewe kuuzwa kabisa nafasi yako ndani ya Kristo. Kwa anasema nayandikia makanisa 7. Okay? Makanisa nini? 7. Kwa nini anaandikia haya makanisa 7? Kuna siri hapo. Angalia makanisa yote tangu la Efeso mpaka ile la mwisho la Laodikia, alikuwa anaongea nayo nini? Kikubwa alichokuwa anaongea nayo yote, alikuwa anataka yawe kwenye muonekano wake. Hili limeacha upendo wa kwanza, analiambia kanisa la Efeso, basi kumbuka ukawe na upendo wa kwanza.
Hili lingine liko kwenye kiti cha enzi cha shetani Pergamo, anaambia okay, najua mahali ukapo, lakini weka sawa. Hata kama unakaa na waganga, weka sawa. Wewe ni mwili wa Kristo. Hakisha hao watu wanahama kwa njia ya maombi. Hakisha hao watu wanahama. Ukitoka ibadani, miguu yako iwe imebeba moto. Miguu yako iwe kama ya kwangu, ikafanya hukumu ya wachawi, iwe kama shaba. Maana mimi nilionekana nimefanyeje? Miguu yangu imekuwa kama shaba. Manake na wewe kafanye hukumu. Hukumu manake nguvu ya kutenga vitu visivyofaa na vitu vinavyofaa. Sema amen. Pokea neema ya kujua kuna muonekano Mungu anaupeleka kwenye eneo fulani na maisha yako. Kwa nini? Sema kwa kuwa mimi ni mwili wa Kristo. Hebu tamka kwa ujasiri, naona hujiamini. Tena. Tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwonekano ni wa muhimu, ndio maana wale walio kwenye ndoa wana maarifa, hata unakuta huwa hawavai nguo nyingi. Ukikuta mwanamke anavaa masweta, yuko na mume wake, huyo manake amepita TAG, ameenda Full Gospel, kaenda Roman Catholic, Lutheran, hajawahi fundishwa. Yeye anajua tu Sunday school. Anajua Sunday school, hajawahi fundishwa mwonekano. Wakati mwingine mwonekano tu wa mwanamke unamfanya mwanaume apate neema ya kukaa na huyo mwanamke sahihi. Lakini mwingine anasema mimi sasa. Wewe unaficha watu mtaani, unaficha watu, alafu na chumbani tena unawaficha watu. Hao watu wa chumbani hakikisha kama hawana haki na mwili huo watoke, lakini kama wana haki usiwafiche, kwa sababu mwonekano una neema yake. Kwa nini Mungu alimuumba mtu alivyo hivyo alivyo? Kwa sababu mimi nikivua nguo sasa hivi, sehemu ya kunitamani labda ni kwenye mdomo. Lakini mwanamke akivua nguo sema amina, ndio maana wanalipiwa na mali. Maana yake anatangia huku ambako anaonekana, anavutia mwanamke, si ni kweli? Kwa nini muonekano Mungu amekupa wa kuvutia? Ili mtu avutwe. Na Mungu anaweka speed governor ya visheria vingi vingi, anasema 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 kwamba nani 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 usimtamani mke wa jirani. Kwa nini? Anajua kabisa aliweka mazingira ndani ya huyo mtu kiasi kwamba hata jirani anaweza akaenda naye. So jifunze muonekano wako ukoje. Usitake kuenda kwenye interview unasema naenda kwenye interview, alafu wanaangalia manywele yako wanasema hivyo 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 hivyo. Mungu atanipa neema, tumemwagiwa maji na wamesema lazima tupate kazi. Sikiliza. Utaona miujiza ni ya uongo. Nimeona mabinti wengi, nimeona mabinti wengi na washangaa. Ninawashangaa kiasi kwamba siwaelewi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu somo hili halitaishia leo. Ninatamani nilifundishe zaidi, maana nimegundua kuna maombi tunaomba yafanyi kazi, kumbe watu hawajadili, hawajasumbukia mwonekano. Sema amen. Sema haleluya. Ukisoma katika Danieli anasema hivi, katika Danieli anasema Nebukadneza alitafuta vijana, ukisoma Danieli 1, wenye mwonekano mzuri watakaoweza kusimama mbele ya mfalme. Na Danieli alichokifanya, aliazimu asijitie unajisi ili mwonekano wake utokane na nguvu ya Mungu wake. Anapokuwa na huyu mkuu, Mungu awe mfuniko wa mwonekano wake. Ndio maana walikataa wakala mtama na maji, walikataa vitu vinono kwa sababu walitaka fasting, walitaka mfungo wape mwonekano. Kwa lugha nyingine, Hapo ulipo, eneo lolote lile ambalo unataka upate kibali, sio tu urembo, kuna nguvu kwanza ya ulimwengu wa roho. Unahitaji utengenezewe na Mungu mwonekano. Mtu atakapokuona akuone kama Yesu anavyoonekana. Haujaelewa ninachokisema? Sema amina. Ukisoma ile Marko 1:27, Biblia inasema muonekano wa Yesu ulikuwa kama wa Mungu Baba. Mapepo yalipomuona akasema, tunajua wewe ni nani. Wakasema mwana wa Mungu aliye juu. Kwa nini? Watu wengine wanaona ni mwana wa Yusufu, wanaona Yesu wa Nazareth, lakini yeye anaonekana na viumbe visivyoonekana kwamba ni mwana wa Mungu aliye juu, mtakatifu. Kuna mwonekano ambao ukionekana nao wale wabaya itabidi waingie kwenye manani yao. Pokea neema ya utisho, pokea neema ya kuwasumbua maadui, pokea neema ya mwonekano mpya kwa jina la Yesu Kristo. Hata Yesu aliupata huo kwa jina la Yesu. Biblia inasema macho yake yalikuwa kama miali ya moto. Leo hii wanakuona kama mtu wa kuchezewa. Utakapopewa neema ya kuwa mwili wa Kristo na ile neema ya utawala wa mwili wa Kristo ikaanza kudhihirika ndani yako, kitakachotokea ni kwamba Mungu atafanya kitu cha pekee sana. Atafanya kitu ambacho watashangaa ni yule yule au tumtazamie mwingine. Pokea neema ya mabadiliko. Kama walikuwa hawakupi heshima, wakupe heshima. Kama walikuwa wanakunyimanyima mikopo, wakupe mikopo. Kama walikuwa hawakupi kazi, wakupe, upate mwonekano wa kupata kile ambacho ulikuwa unakikosa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Tuna muda mchache sana. Nataka nikwambie tu, lazima ujione kama mwili wa Kristo. Hiyo itakupa haki, ile haki inayotokana na imani, kwa sababu imani inampa mtu kujiona ana haki ya kupata kile Mungu alichomwahidi. Sema Yesu nisaidie, nijue mimi ni nani. Jambo la pili, baada ya kujua wewe ni sehemu ya Kristo, maana yake hutakiwi uwe na matokeo kinyume na neno la Mungu linavyosema. Kwa lazima ukatae maisha yako yote. Kama Mungu ni tajiri, lazima mimi sitakufa maskini. Kama Mungu ni mheshimiwa, hata kama leo nadharauliwa, lazima nije kuheshimiwa siku moja. Kama Mungu ni mtu wa fahari, lazima na mimi, hata kama ni mdoli basi nitanunua hata mdoli wa fahari. Kama nimeshindwa kununua baiskeli ya fahari, hata mdoli basi nitanunua wa fahari. Kama nimeshindwa kuweka nywele za fahari, basi hata kahereni kamoja basi kawe kafahari. Sijui kama naeleweka, Mungu wangu, sijui. Nataka tu ubadilike mtazamo kwamba Mungu ni nani. Kataa mazingira yamekufundisha wewe ni nani. Mazingira yanatudanganya. Biblia inasema yule shetani, devil, audanganyaye ulimwengu huu wote, anawadanganya watu kwamba wanaoua, wanaofanya human sacrifice ndio wanaotakiwa wawe na maisha mazuri, wawe na maisha fulani kwenye mahoteli fulani. Wale wanaoua watu, wanaoiba mali, wanaofanya vitu kwa namna ya ulaghai, ufisadi, ndio wawe na maisha mazuri. Lakini hapana, Biblia inasema napita katika mapito ya haki. Mapito ya haki ni pale unapojua, umeshajua ya kwamba huyu ni baba na mimi ni sehemu ya mwili wake katika Kristo. Huyu ni baba, manake nina haki. Kabla sijaondoka hapa duniani, alituahidi mara 100 hapa duniani. Lazima nipate alichokisema Yesu, nitakipata. Nitafanya fujo za imani, nitapambana kama alivyopambana Yohana Mbatizaji, maana tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na mimi nitateka tu baraka zangu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kutokubali. Pokea neema ya kutokubali uongo wa shetani. Pokea neema ya kutokubali uongo wa adui. Pokea neema ya kutokubali uongo wa wachawi. Pokea neema ya kutokubali uongo wa majini. Pokea neema ya kutokubali uongo wanaokuroga. Pokea neema ya kutokubali uongo wa mtu yeyote mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Oh, una neema, una neema ya muonekano mpya. Lile ambalo limeonekana vile, oh, Bwana Kutembelea leo kama alivyomtembelea yule aliyelala miaka 38. Alikuwa na mwonekano ule ule miaka 38, lakini Yesu akasema leo nakupa mwonekano mpya. Je, unataka kuwa mzima? Je, unataka kuwa mzima? Oh, paka shaina bare. Hebu jiweke kwenye nafasi, position yourself. Jiweke kwenye nafasi ambayo inaenda kuzaa utimilifu, inaenda kuzaa mwonekano mwingine, inaenda kuzaa jambo jipya. Maana nasema mambo ya kwanza yamekwisha kupita, tazama na ya upili yote kuwa mapya, na kabla hayajatokea na kupasha habari. Hii habari anayokupasha nabii ni habari ya Mungu. Kama ambavyo unaona mtu akivaliwa na pepo anakuambia utakufa, kumbe sio yeye anayesema, ni pepo anasema. Mimi ninaposema hapa ni Mungu anasema na wewe. Kuna roho ya Mungu anasema na wewe, kuna Roho Mtakatifu anasema na wewe, kuna kitu ambacho Bwana anasema na wewe jioni ya leo. Pokea neema ya kutokubali uongo wa shetani kwa jina la Yesu. Mkatalie, mwambie mwonekano huu unapita. Mwonekano huu wa watu ajisikie kunisalimia au aache, unapita. Itafika hatua ambayo Isaya 60:14 itatimia ya kwamba watakuja wanipigie magoti, ndio wafanye vurugu, ndio waniloge, ndio wanicheze. Ni kama sina mwelekeo, ni kama maisha yangu yameshindikana, niko vile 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 vile, niko vile vile, but I want to accept, haitakuwa hivi siku zote. Mwonekano wangu unaenda kubadilika, mwonekano wangu unaenda kuguswa na Bwana, mwonekano wangu unaenda kupokea mguso wa kimungu kama Yesu alivyopita akabadilisha mionekano ya maisha ya watu, na mimi kwangu atapita kwa jina la Yesu, na mimi kwangu anapita kwa jina la Yesu. Ibidi nipige magoti nikiwa kule, sikuangalia watu. Wakati yule nabii amefika, niliona ile neema, nikasema no, mimi ni nani Bwana? Nikapiga magoti. Wenzangu wanashangaa, watumishi, huyu anapiga magoti. Hawakujua. Nimwambia Mungu, umenivalisha kitu gani? Why these people they are after me? Wanjani hapa. Why? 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 Mmoja alinifuata, ni mtu wa heshima, ananiambia unajua umebadilisha maisha yetu. Hujajua, wewe unifahamu. Sisi tunatokea Mbeya, umebadilisha maisha yetu. Kasema haweni, sijui. Anasema yani hivi tunapanga kuja Mwanza tutoe sadaka ya shukrani, but hatukukwambia kuna muda ulikutana na sisi. Sikiliza, usichoke kuifanya kazi ya Mungu. Siku moja itakupa mwonekano mpya. Usichoke kuhudhuria ibada, siku moja utakupa mwonekano mpya. Siku moja utaleta matokeo ambayo hukuwahi kuwa nayo. Like never before, like never before. Yupo Mungu. Watu wanaokatisha tamaa is like you are doing nothing, kama hufanyi chochote. Yupo Mungu. Yupo Mungu. Usisahau kuna sehemu Mungu atakupeleka. Kuna mahali Mungu atakuonyesha ulikuwa haumtafuti bure. Leo ni kama inachosha. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Kwa kuwa unaposimamia haki ya kumtafuta Mungu ni kama unapoteza muda. Unachokifanya hakina matokeo ya haraka, na Mungu anajibu kwa wakati wake, sio unaotaka wewe, lakini kujibu atajibu. Zaburi 65 anasema kwa mambo ya kutisha Mungu atatujibu. Kwa mambo ya kutisha. Jesus. Yesu. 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 Nakwambia ipo neema muonekano. Nakupa ushuhuda wangu mwenyewe. Amekuja yule rafiki yangu aliye Uganda. Anasema kuna watu wameniambia inahitajika uende Uganda mwezi wa 9 unatakiwa uende. Anambia wameona kuna neema kubwa kwako. Nikamwambia wewe, tumefanya huduma mara nyingi na kualika hapa, hujawahi niambia hivi. Anasema nao unaonekana tofauti kwa marafiki zangu. Nimewarushia clip, wanasema no, we are not waiting. Hatuendi kumuinvite Mtanzania wote, tunamtaka huyu Deo. Tunamtaka Deo Lwaga aje huku. Okay? Nimepiga Mngoje Bwana, maana wenye kumngoja Bwana hawatapata tu nguvu, watapata nguvu mpya. Maana yake kutakuwa na mwonekano wa matokeo mengine. Kipya kina namna nyingine. Sema amina. Hakina namna ile ya kwanza, kina namna nyingine. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Namuona mtu anayepokea kwa imani, hata kama huoni mawimbi, hata kama huoni upako, hata kama huoni chochote, pokea tu kwa imani. Amini ninachokisema kinaanza na wewe. Kuna jambo linaanza na wewe. Kuna kitu ambacho kinaenda kutengenezwa kitazaa matokeo mengine kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu unanitosha. Yesu wangu unanitosha. Yesu wangu oh, unanitosha. Yesu wangu unanitosha. Niende wapi hivi nilivyo? Nimpate nani kama wewe? Mungu wangu unanitosha. Nyanyua mikono yako juu. Mungu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu unanitosha. Kuna watu wanasikia nguvu za Mungu. Kwa sababu unapokea ujio wa nabii upya, basi Mungu akupe upya. Kile ambacho hukuwahi kutendewa na Mungu kianze kutendeka. Mungu wangu, Yesu wangu. Kuna kitu anafanya katikati ya mwaka huu. Kuna kitu anafanya katikati ya mwaka huu. Kuna kitu anafanya katikati ya mwaka huu. Jesus. Jesus, Jesus. Yes. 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 Niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Pate nani? Nani kama wewe Mungu wangu? Nani kama wewe Yesu wangu? Yesu wangu unanitosha. Amen. Shusha mikono nimalize, alafu niwaombee. Ukisoma huku mbele anasema kwa roho saba, vile vinara saba ni malaika, na malaika anaongelea hatua ya pili inayobadilisha muonekano. Malaika anaongea hatua ya pili. Lazima utumiwe. Kuna kitu lazima utumiwe kutoka mbinguni. Lakini baada ya kutumiwa kile kitu kutoka mbinguni, unisikilize, lazima iwepo roho. Kwa huku mbele anasema na zile roho saba za Mungu. Na zile roho saba. Na zile roho saba. Sasa siri ya mstari wa 17, ili ukutane na roho wa Mungu lazima uanguke, lazima upondeke, lazima unyenyekee. Wengine wataushangaa unalia nini? Wengine wataushangaa huyu ameanza kubujika, mimi si zamagi zamagi. Wengine lazima anasema mstari wa 17, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, natazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti. Come on, karamoshe tepeli. Sikia, kuna magereza tumewekwa, tunahitaji funguo za neno la Mungu. Kuna vyumba tumewekwa, tunahitaji funguo za Mungu zitutoe hapo. There is something Kuna kitu lazima kifunguke. Oh, uchumi haujafunguka, mwanaume hajafunguka kunipa fedha, sijui nini hajafunguka, hajafunguka. Nisikilize, anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini unabisha, unajiuliza kwa nini sipati? Kumbe kuna mwonekano ambao mbingu zinakutazama. Zinakutazama kama mwenye kiburi, zinakutazama kama anayejivunia elimu, zinakutazama kama ambaye amezoea ibada, zinakutazama kwa zikija ule msaada ulioletewa unarudi tena, haukufikii wewe. Lazima hatua ya mwisho ya kubadilisha mwonekano ni wewe kuhakikisha mbingu sio mapepo. Mbingu zinakutazameje ili utakapoita Mungu aitike? Mbingu zinakutazameje ili utakaposema Baba aseme kweli wewe ni mwanangu? Mbingu zinakutazameje? Je, bado una mtindo wa zamani wa dhambi? Je, bado una kiburi cha utumishi? Je, bado una pauzi huwezi kupokea? Je, bado unasali kwa mazoea? Malaika wanapokuja wanaona vile ambavyo unalinga, wanaona vile ambavyo ulivyozoea ibada, wanaona mambo ya ajabu, una mashaka, unahisi nabii anakusema wewe, unashindana na kile kilicho chema. Oh, mbingu zinakutazama. Ni kweli una matatizo, lakini zinavyokutazama zinaona huyu mpaka amepondeka, huyu mpaka ameshuka, huyu mpaka amenyenyekea. Maana imeandikwa katika Mithali 3, wanyenyekevu hupewa neema, wanyenyekevu hupewa neema. Neema ya Mungu inapokuja imezuiwa mara nyingi, maana kuna namna mbingu zinakuona. Sikia hii siri ipo. Huo mstari wa 7 anasema alipomuona. Lazima uone Yesu anafanya nini kwenye maisha yako, kiasi cha kunyenyekea, kiasi cha kupondeka. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, mimi Mungu nitashuka niponye. Mungu anaweza kuponya, iwe ni moyo, iwe ni uchumi, iwe ni mahusiano, chochote kile, Mungu anaweza kuponya chochote. Hata familia yako yote anaweza kuiponya. Anasema ikiwa watu wangu ni watu wake, lakini wanatakiwa kunyenyekea, walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza. Daniel anaambiwa katika Danieli 10, tangu siku ile ulipojinyenyekeza mbele za Mungu. So shida ya mwisho ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Kijana mmoja anasoma chuo kikuu pale Dar es Salaam, kaja kapiga nilikuwa nimekaa na mabinti, hakuona aibu, kapiga magoti. Namuuliza nini, anasema mimi nasoma mambo ya uhasibu, niko mwaka wa mwisho. Naambia simama, yuko hapana, siwezi nikaongea na nabii nikiwa nimesimama, lazima nipige magoti. Naambia magoti. Okay, huyu muonekano wake anamuonaje nabii? Anaona ni mtu wa Mungu. Ni kweli nabii anaenda toilet kama wengine, anakula ugali kama wengine, nabii analala kama, lakini kuna Mungu ndani yake. Yule Mungu anayemhitaji yumo ndani ya mtu wa Mungu. Mtazamo wako unaweza ukafanya uendelee hivyo hivyo au ukafanya mambo yabadilike. Unapokuwa na mtu wa Mungu unaweza. Yesu aliwauliza watu, je, wenye ukoma wako wangapi katika Israeli? Mbona alikuja Naamani peke yake? Kwa nini wengine hawakwenda kwa Elisha aliyemponya Naamani? Mtazamo wao haukuleta mwonekano mpya. Waliendelea na magonjwa, wakafa na magonjwa. Tunakuwa na mtumishi wa Mungu, tunaweza tukaendelea na matatizo yetu, ataomba kila siku, hayataondoka mpaka muonekano wetu wa ndani utakapobadilika. Huyu ni mtu kweli, huyu ni mtu, ni kama mme wangu huyu kijana, huyu ni kama kaka yangu, lakini ni nani? Umewahi sikia Isaya 42:6 anasema mtu wa agano ni nani? Anaitwa mtu wa Mungu, sio wa siasa, sio wa kijiji, sio wa ukoo, ni mtu wa Mungu. Mungu ni nani? God, who is God? Kwa nini yeye asiwe na shamba anashinda kutuombea? Kwa nini yeye asiwe na shinda mjini kama mume wangu anashinda kutuombea? Huyu ni nani? Biblia inasema hivi katika Isaya 53, ni nani aliyesadiki habari ya mambo tuliyoileta? Kwa nakupa ufumbuzi na maarifa yatakayokusaidia, maana utaifahamu kweli, itakuweka huru. Otherwise utaendelea kusali, utabaki vile vile. Anza kubadilisha mtazamo wa mtu anayekuhudumia. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Ndicho nilichojifunza kwenye mkoa ule. Huyo ni nani? Mwingine Ameria alikuwa anapiga simu, anasema yani baba ameondokaje? Hajanitamkia hata neno. Watu wanalia machozi eti kwa sababu nimeondoka. Walifikiri nimeenda moja kwa moja. Mimi nilienda kwa ajili ya nabii mkuu kule.
Binti analia sasa, sielewi kwa nini. Okay, nilijua naye anahudumiwa pale. Kumbe alikuwa anategea kwamba huyu anakuja Dar es Salaam, wakati yeye anahudumiwa, mimi nataka nitamkie. Binti analia, anampigia mke wangu anasema nimeumia sana, nimeumia sana. Okay, Mungu ananiambia mtazamo, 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 mtazamo. Anatazama nini ndani yako? Na watu wako Mwanza wanatazama nini? Wanatazama nini? Muislamu mmoja unajua amekuja akaombewa hapa. Ndugu yake mmoja ananiambia alikuwa anachapika kesha kufa. Mpaka mume wake Muislamu ameshangaa, inakueje? Umepona? Tulikuwa tunafikiri hajala miezi miwili, alikuwa anakunywa juisi. Mtu ambaye alikuwa anasikia maumivu makali sehemu za siri akiwa na mwenzake. Hali anasema imekwisha, hajui roho ya Mungu, hajaokoka. Alipokuja tu ofisini kuna baharia mmoja amekuja jana, anahusika na hizi nani za Kamanga huku. Meli za Kamanga anazisafirisha zinaenda kupeleka zinapeleka mizigo wapi huku Uganda. Anasema alipopata taarifa ya kwamba nipo hapa, wakati yeye aliona akiwa Dar es Salaam, akasema kumbe kuna mtu wa namna hii yuko Mwanza, na mimi sijawahi kuona level ya unabii wa namna ile. Aliposema tu hivyo, nguvu za Mungu zikanifunika nikiwa ofisini. Ghafla nikaanza kumuona anakojoa, lakini anakojoa vitu vya njano, alafu anaumia sana. Alafu nikamuona mwanamke anakuja, anamchukua, anamweka kitandani, akilala naye kwenye ndoto, ile hali ya mkojo inamsumbua. Hapo wakati anaeleza nikamwambia hold on, sikiliza kwanza, na kuona unakojoa mkojo usio wa kawaida. Kuna mwanamke huwa anakuja na kila akija hali yako ya mkojo inakuwa shida, unashindwa hata kufanya kazi. Nikamwambia nimekuona uko hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Alishangaa akasema kweli nabii sio mtu wa kawaida, nimehubiriwa miaka yote hiyo, sijawahi ambiwa hili tatizo, nimekaa nalo ni muda sasa, no one has told me. Akasema mtu wa Mungu, natamani niahirishe hata hii safari, lakini nimeajiriwa. Anasema hizi siku 14 zikiisha za safari nitarudi haraka sana. I have never, nilisikia tu msukumo nilipokuona mtandaoni, kuna kitu kiniambia nenda, mtu huyu ana neno. Sikuwahi kujua Yesu wa Biblia yupo, ana uwezo wa kusema vile vile kupitia mtu mwingine, maana yeye ni yeye yule jana hata leo. Hata leo Yesu anaweza akadhirika kwa mtu, lakini mtu huyu anayemtafuta Yesu anamtazama upi? Maana anasema mara ngapi nilituma manabii kwako lakini hukutambua. Na anasema hukutambua wakati, hukutambua mtu uliyeletewa naye, hukutambua. Anasema sasa mmeachiwa mji wenu mpaka mtakaposema. So watu wanafungwa na hiki kitu ambacho kiko mstari wa 17, Ufunuo 1:17, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake juu yangu akisema, usiogope. Uzuri wa Yesu ukimnyenyekea hawezi kumwacha mtu anayenyenyekea. Nishike uongo kama utanyenyekea leo Yesu akakuacha hivyo hivyo. I'm telling you. Sikwambii rahisi. Haya sio maneno ya ushawishi ya kushawishi ili uweze kuna no. Nakwambia kama Mungu aishivyo. Labda nife sasa hivi kama naongea uongo, lakini ninachokwambia ni ukweli. Hakuna mtu ambaye amewahi mnyenyekea Yesu, Yesu asiweke mkono juu yake. Hapa Yohana aliponyenyekea, Yesu akaja akamshika mkono. Neno usiogope maana yake is over. Maana yake kilichokuwa kinakutia hofu sasa naenda kukituliza, sasa naenda kuking'oa, sasa naenda kushughulika. Usiogope. Usiogope ya Yesu sio kama ya mama. Mama anaweza akawa anakuambia usiogope na unaona jini, lakini bado itaendelea kufukuza. Yesu akisema usiogope, maana yake is over. Nyanyua mkono wako hicho. Nani anasema is over? Nani anasema nataka ni